Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia kurugenzi yake ya fedha na utawala imefanya mafunzo juu ya mifumo mipya ya kifedha na namna ya kuandaa ripoti zake kwa wahasibu na wakuu wa idara za fedha wa taasisi za Kanisa Katoliki nchini. Mafunzo hayo yametolewa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA, ambapo mkurugenzi wa fedha na utawala wa Baraza la Maaskofu nchini ndugu Eric Mwelulila ameelezea lengo la mafunzo hayo.
Kwa pamoja kwa kushirikiana na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA tumeandaa mafunzo maalum kwa ajili ya wahasibu na wakuu wa idara za fedha za taasisi za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo waweze kuendana na matakwa ya Bodi ya Taifa ya Wakaguzi na Wahasibu NBAA, ambayo inatutaka sisi kama taasisi za dini na pamoja na NGO kufuata mfumo mpya wa utunzaji wa mahesabu wa IPSAS. Na sisi kama baraza tuliona ya kutokana na uhitaji mkubwa wa kutii na kufuata matakwa ya sheria za kimataifa za utunzaji wa hesabu tuweze kuandaa mafunzo haya, kwani tuna watumishi wengi katika idara za fedha ambao walikuwa hawajafikiwa na mafunzo haya. Kwa mafunzo haya yanafanyika hapa katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 6 na yataendelea kwa kipindi cha miezi miwili, na baada ya hapo wataalamu wetu wataingia katika mitihani ili kuweza kupata kuthibitishwa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba kwa watendaji wote wa Kanisa Katoliki kutumia nafasi hii kuweza kuhudhuria mafunzo haya kadri ya maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa kwao, waweze kupata mafunzo haya, kwani ni kwa wakati huu tu, na tutajaribu kuona uwezekano wa kupata nafasi nyingine, lakini ni muhimu pale ambapo tunapata nafasi kama hizi kwa mara ya kwanza tuweze kuzitumia ili kuweza kuboresha utendaji wetu hasa katika idara za fedha na mipango katika majimbo yetu, taasisi zetu, na pia kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu na sheria za nchi katika utunzaji wa fedha.
Je, washiriki kwa umoja wao pamoja na taasisi zao watafaidika vipi na mafunzo hayo kutoka katika Bodi hiyo ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu nchini?
NBAA ni taasisi ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha. Sasa mojawapo ya majukumu ya NBAA ni kutoa kuonyesha ni viwango gani vya uandaji wa taarifa za fedha vinaweza vikatumika. Sasa kwa hivi karibuni NBAA baada ya kufanya tathmini na kushirikiana na wadau mbalimbali, bodi ya NBAA iliamua kwamba uandaaji wa taarifa za fedha kwa NGO, makanisa na taasisi zote ambazo uanzishwaji wake lengo lake kubwa sio kupata faida, basi watakuwa wakitumia viwango vile ambavyo vinatumika katika uandaaji wa taarifa za fedha serikalini, yani International Public Sector Accounting Standard. Na katika kufikia hayo maamuzi, bodi iliweza kuangalia kwamba kuna sifa nyingi ambazo zinafanana, hasa ukiangalia mapato ya taasisi yanafanana sana na yale ya serikali, kwamba mapato yake hayategemei, sio yale ambayo yanatokana na bei ya soko, yani kujua ni nini kinaendelea sokoni, au kwa lugha ya kitaalamu tunasema mapato yao ni non-exchange, it is from non-exchange transaction, kwamba kile wanachokipata sio akifanani kwa asilimia zote na kile ambacho wanakitoa. Kwa hiyo baada ya kuanzisha na bodi kuonyesha kwamba makanisa pamoja na taasisi zingine NGO na wenyewe watatumia vile viwango, basi kanisa wakaamua kuwafundisha kwamba wataalamu wao ambao wanahusika na mambo ya fedha na uandaji wa taarifa waweze kupata haya mafunzo, na wakaja kwetu NBAA ili tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo malengo makubwa ya mafunzo haya kuwawezesha wahasibu au wataalamu wa mambo ya fedha katika kanisa waweze kujifunza ni kwa namna gani wanaweza kaandaa taarifa za fedha, utunzaji kwa kufuata viwango hivi vya kimataifa vya uandaaji wa taarifa za fedha. Kwa hiyo ni matumaini yetu hata sisi kama bodi NBAA kwamba baada ya mafunzo hayo basi wataalamu wa wahasibu au wataalamu wa fedha katika kanisa watakuwa na uwezo wa kuandaa taarifa kama ambavyo viwango ambavyo bodi imetoa vinataka taarifa ziweze kuandaliwa. Na ukiangalia uzuri wa viwango hivi vya uandaaji wa taarifa ni kuongeza uwazi Na uwajibikaji katika kuonyesha matumizi sahihi na mapato sahihi ya taasisi husika.
Mwisho, washiriki wa mafunzo hayo hawakutaka kukaa kimya, nao walieleza faida wanazopata katika mafunzo hayo.
Mafunzo haya yatatusaidia ili kuweza kukidhi matakwa ya sheria ya regulators wetu ya kuandaa hizo taarifa. Pia mafunzo haya yanatuwezesha sisi taasisi za dini ambazo hatupo kwa ajili ya kufanya biashara, tupo kwa ajili ya kutoa huduma, kuweza kutofautisha na taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kufanya biashara. Hii itatuwezesha pia taarifa zetu kuweza kuwa sahihi na kuweza kueleweka zaidi. Taasisi hizi zimekuwa zikitumia International Financial Reporting Standard ambazo ni standard kwa ajili ya wale wanaofanya biashara, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mafunzo haya yanatuwezesha sisi kwenda kwenye usahihi kwa ajili ya kuanza kuandaa taarifa zetu kwa kutumia International Public Sector Accounting ambazo ndizo zinazotakiwa kwa ajili ya taasisi zetu za kanisa.
Katika mafunzo haya tunayoyapata hapa, tutaenda kufaidika kulingana na mwanzoni kuna vitu ambavyo tulikuwa tujavielewa katika kuandaa ripoti zetu. Lakini kwa sasa maana tumeelezwa umuhimu wa hii IPSAS na namna taasisi ambazo zinafanya kazi kwa kutokutafuta faida, namna zinavyopaswa kuandaa hizo ripoti zao. Katika programu hii tunaichukua itaenda kutusaidia hasa kwenye mambo ya kuandaa financial report ambazo tunaandaaga bila wengine kupata ujuzi maalum kama huu ambao tunaupata siku hii.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaongozwa kwa tunu msingi na bainishi, ambapo moja ya tunu hizo ni kufuata misingi ya umahiri na utaalamu katika utekelezaji wa kazi zake. Hivyo mafunzo hayo ni moja ya utekelezaji wa tunu hiyo muhimu kwa maendeleo ya Kanisa Katoliki nchini.